Karibu, karibu mwanadamu, karibu sana.
Asante. Mtaalamu, nimekuja kwako. Naomba unisaidie, na tatizo kubwa sana. Mdogo wangu ni mgonjwa. Nimeteseka naye sana, nimepeleka hospitali karibu zote bila mafanikio. Imefika hali nimekata tamaa. Mdogo wangu yuko kitandani. Nimeona msaada pekee uliobaki ni kwako. Naomba tusaidie mdogo wangu tafadhali.
Mdogo wako ana matatizo makubwa sana, na hayo matatizo ukitaka mambo yapate kwenda sawa, inabidi wewe utembee na mwanaume mwenye nyota ya Simba, Simba, Simba.
Sasa mtaalamu, mimi nitajuaje mwanaume mwenye nyota ya Simba?
Inabidi kuanzia hivi sasa utembee na wanaume wa aina tofauti tofauti. Hapo ndo utampata mwanaume mwenye nyota ya Simba. Na utamjuaje kama ana nyota ya Simba sasa? Hapo sasa. Halo. Ukiona mdogo wako anaanza kubadilika na kuwa katika msitari mzuri, basi huyo mwanaume ndio mwenye nyota ya Simba. La sivyo kamkosa mdogo wako wewe. Aweza kwenda.
Sawa mtaalamu, nashukuru.
Bailamo mchawi na milambo, na mbwela mchawi na milambo, na Chibu mchawi na milambo, na Veva mchawi na milambo, Pasta Simoni mchawi na milambo, na milambo.
Hadi kwela, mambo
Poa, mzima?
mzima za huko tukako.
Uko salama tu sijui.
Mimi niko poa.
Vipi, kuna shida?
Wala hakuna shida. Hadi kwela mimi nimekusimamisha hapa, nikwambie tu ukweli wa moyo wangu. Nimeshindwa kujizuia. Unajua hadi kwela wewe ni mwanaume handsome sana. Yaani hapa kijijini hakuna mwanaume anayependeza kama wewe. Hakuna mwanaume anayevutia kama wewe. Basi mimi moyo wangu kila siku uko hivi. Mama, tunakufikishia ukweli. Mimi mwenzako hadi kweli nakupenda.
Unanipenda?
Tena sio mapenzi ya kibinadamu au kupendana na wanadamu. Yaani kimapenzi, yaani mimi na wewe tu wapenzi.
Sawa, umeelezea sira zako, lakini na ukubwa wako wewe huo wote mimi nitakupeleka wapi?
Hadi kwela. Sasa mimi ni namba bwana. Cheki wewe support na uwezo. Wewe ni uwezo na enjoy. Mara kashika shika kijibwa kile cha Wema, mara umetoka nacho, mara mwanae kaja pale, mara sijui nini wameenda wapi wameenda wapi. Wewe ni uwezo na enjoy. Wewe na uwezo wapi na wapi? Wewe nikubalie uone utakavyo enjoy. Sisi mashangazi ndo sasa hivi yani ndo habari ya mjini. Watoto mtasumbuana tu. Wewe nikubalie afu uone. Unaona hivi unavyopendeza? Utapendeza zaidi ya mara 5. Yaani utaenjoy wewe ukitaka twende China, Dubai, si wapi, baba nitajichanga. Hadi viwanja vya ulisi nitauza. Niwe na wewe tu. Hadi kwela mimi ninavyokutamani wewe. Siku ukisema umekubali. Sisemi mengi, mimi mwingi wa vitendo tu.
Sawa. Ila lakini sasa kuna sharti moja.
Lipi tena hadi kwela?
Mimi bado nipo kwa wazazi wangu.
Endapo nikukubalia alafu wazazi wangu wakijua itakuwa shida. Kwa hiyo ili jambo tulifanye kisiri, mimi na wewe.
Kwani mimi mtoto? Sina hata mimi nasema lishangazi mimi. Mimi mtu mzima, naambiaje wazazi wako? Na mapenzi yetu mimi na wewe namuonesha nani? Ili iweje?
Mwanaikaya, si useme sasa. Maana umekuja umekaa hapa tu kimya kimya, shangaa tu usemi chochote. Na mambo mengi naweza nikaondoka hapa sasa hivi sijui.
Manyakenda, kwani hapa tulivyokaa huhisi chochote?
Kuhisi nini sasa?
Yaani mimi na wewe si mwanamke na mwanaume? Oh, hauhisi chochote ndani ya moyo wako yani?
Wewe funguka bana. Yaani unapoongea hivyo mimi unanichanganya, nashindwa kukuelewa una maana gani.
Manyakenda, unajua wewe mimi nilikuwa natamani sana kuwa karibu yako kama hivi. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Unavutia. Hasa hizo nywele zako zinanichanganya. Yaani mimi natamani kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Unaongea unamaanisha kweli?
He? Kweli Manyakenda, mimi nakupenda.
Wewe hilo bodi wewe mimi mwenyewe sema nini ujue? Mimi na kademu kangu sasa itakuwaje?
Wewe hebu niangalie kwanza. Unaweza kufananisha na kademu kako? Kile kimbaumbao.
Wewe usiniambie. Wanasema mabonge hayakati viuno, eti kweli?
Twende ndani umuone kibonge akikata viuno anakuwaje. Sio kila kibonge ni mzito.
Hilo ujue nini? Na kuomba kasijue kale kademu kangu.
Achana nako bwana, katajuaje? Mimi mtu mzima ujue. Mimi sio mtoto kama wale watoto wengine. Mimi mtu mzima, tutafanya siri siri. Yaani siri yangu mimi na wewe tu, watatu Mungu.
Chulunga kale, cela ungiphe isikhathi, ngizobuya nemali. Nana chula, Thulunga kale, cela ungiphe isikhathi, ngizobuya nemali. Ona sekura emhlabeni, ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Ona sekura emhlabeni.
Kitenga bwana. Una hatari wewe. Yaani umbo lako hilo haliakisi mambo unayoyafanya.
Unajua nini mama mdogo?
Usiniite mama mdogo bwana. Bwana uniite lishangazi.
Okay, unajua nini lishangazi? Na hapo umenikuta naumwa. Yaani najisikia vibaya kabisa. Na bado sijapiga kitu cha mkongo. Ila ungeenjoy na show leo.
Wacha. Mimi enjoy zaidi. Usitumie hivyo vitu bwana. Vina mazao je baadaye.
Ah, sawa. Basi mimi ngoja niwahi katika shughuli zangu za shamba.
Oh, poa. Asante lakini.
Nashukuru umefika kwa wakati. Nafikiri ujumbe wangu utakuwa umeupata. Karibu.
Asante.
Nimekuta na chetu ishamaliza. Una bahati mbaya. Mwanaikaya, nimekuita hapa ili nikwambie hili jambo kwa sababu linanikera na linanichukiza. Wewe ni rafiki yangu na ninakupenda sana. Lakini kwa hiki unachokifanya hapa kijijini kinaniumiza mimi kama rafiki yako.
Jambo gani tena?
Mwanaikaya, umepatwa na nini? Hivi wewe ni wa kubadilisha wanaume hapa kijijini? Kila ninapokata kona unasema wewe tu. Ninaumia kwa sababu ninakupenda rafiki yangu. Badala ya kudili na mdogo wako anaumwa, lakini umekalia kupiga umalaya. Hivi ni kweli?
Awenda. Hivi unadhani mimi napendezwa na tabia ambayo niko nayo hapa kijijini?
Na mimi ndo nashangaa.
Unajua fika kiasi gani nampenda mdogo wangu. Naweza kumwacha pale kitandani anagaragara na kwenda kufanya umalaya? Usinilaumu kwa sura lijua. Napitia wakati mgumu sana. Natamani japo sekunde chache tu ningekukabidhi mdogo wangu. Uone jinsi gani naumia. Au uone jinsi gani mdogo wangu anateseka pale kitandani. Unafikiri mimi napenda?
Usilie.
Nilitegemea wewe ndio kunitia moyo leo, na wewe pia umekuwa kama wale wale kunisema mimi hivyo kweli? Au ninavyojituma kumtunza mdogo wangu kwamba uone hata wewe Awenda ambaye nilitegemea ndio ndugu yangu uliyebakia.
Usijali, tuko pamoja.
Hata hivyo nilipita mara moja tu kusikiliza wito wako. Naomba niende nyumbani nimwahi mdogo wangu, sijui atakuwa hali gani mpaka sasa.
Basi sawa, karibu.
Ona sekura sekura emhlabeni, ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Ona sekura sekura emhlabeni, ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Baba sicela intethelelo. Ona sekura sekura emhlabeni,
Mungu nisaidie mimi.
ngane zethu zilala ngendlala.
Mungu msaidie mdogo wangu.
Baba sicela intethelelo. Nana jula jula jula.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Nimefuata masharti yako kama ulivyonielekeza, lakini bado nimetembea na wanaume karibu wote kijiji kizima, yani nimetembea na wanaume wote, lakini mdogo wangu ndo kwanza kaanza yani kazidiwa kuliko hata mwanzo. Yani ni afadhali ile ya mwanzo kuliko sasa hivi. Au labda wapi nimekosea, labda unielekeze, yani nikanyoshe tu mstari mdogo wangu apone.
Bado mwanaume mmoja huyo ndiye mwenye nyota ya Simba ambaye anaweza akamsaidia mdogo wako. Upo nyonyo, unamjua vizuri sana huyo mwanaume ni Chibu Madevu Mabrichi.
Mwana,
Nakusikiliza.
mimi nakupenda. Alafu sitoacha kabisa kuimba huu wimbo. Nitaimba kila siku. Kwa sababu mimi ni mwanaume wa tofauti na kuhitaji. Natamani nikuoe wewe mke wangu. Tafadhali nielewe basi.
Hivi wewe ukijitizama wewe kuanzia chini mpaka juu, afu kanitizama mimi kuanzia chini mpaka juu, unaona tunaendana? Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi wewe? Hebu nitizame kwanza vizuri. Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Kikaragosi kama wewe, huna mbele wala nyuma, nakupeleka wapi? Na hizo ndevu zako kama babu alokosa ndugu. Mimi nakupeleka wapi? Eh? Tena iwe mwanzo na mwisho. Koma. Hey, I say, hiyo sahau kwenye maisha yako kupata mwanamke kama mimi. Niletimilika, nileumbika nikaumbika, afu nikawa na kikaragosi kama wewe, taila mmoja usiojielewa. Huna hata baiskeli. Haya, unaenda kunipa nini?
Mwanaikaya, yani kama utakuwa na bwana huyu mwenye midevu kama brush la chooni. Mimi kwanzia leo mimi sio shoga yako.
Nimpeleke wapi huyu mimi mzigo huu wa kubebelea kama anaenda kliniki? Mie, ona shati lenyewe alovaa. Sidhani kama hata 2000 linafika.
La mtumba hilo.
Mtu mmoja 500, alafu unataka kuwa na mwanamke kama mimi. Wewe jishikilie na unisikilize kwa makini.
Kashinda hata kununua quality.
Iwe mwanzo na mwisho, koma popote utakaponiona usije kunisimamisha ukanusa hata harufu ya mwili wangu. Unanielewa? Nadhani umenielewa vizuri. Hii mara ya mwisho nakuonya. Sio mara ya kwanza kunisimamisha. Ushanisimamisha mara kibao na kusikiliza. Leo ndio mwisho. Sitaki kusikia unaita hata jina langu. Maana utanitia mikosi. Familia yako yote imejaa mikosi, mbwa wewe. Koma.
Muone na chogo lake kama mwiko.
Shenzi. Mbavu ulokosa matunzo wewe. Mtaalamu, kwa Chibu sidhani kama itawezekana.
Acha uslay queen wewe. Kope ka banda la chipsi. Usipotembea na Chibu mdogo wako utampoteza. Upo nyonyo.
Chibu, nikwambie kitu.
Mume wangu, hapa nimekosa hivyo vitu, tukaangalie kwingine.
Sawa.
Nani nani?
Simjui mimi. Alikuwa anaulizia njia tu.
Sawa.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Umetoka wapi?
Ah, Nilikuwa tu kwenye mishemishe zangu mjomba.
Njoo kae.
Mjomba, vipi, mbona kama hauko sawa?
Kweli siko sawa. Kwani huna taarifa yoyote?
Taarifa? Sina taarifa yoyote, kwani kuna nini?
Mdogo wako amefariki. Na hapa ninavyoongea sasa hivi na wewe, mwili wake uko hospitali. Tunafanya taratibu tu wa mazishi.
Mjomba! Mjomba, mdogo wangu mimi jamani. Mdogo wangu, kwani umezalilisha mwenzio? Nimefanya kila kitu kwa ajili yako.
Ona sekura emhlabeni, ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Ona sekura emhlabeni, ngane zethu zilala ngendlala. Baba sicela intethelelo.